Naam. Haya, hebu mpatie kaka kidogo tusalimiane. Kaka, habari gani?
Nzuri. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali shwa?
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa. Mimi naitwa Abu, wewe unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Saidi.
Said.
Ndio.
Sawa sawa. Uko na swali ndugu yangu?
Ndio.
Haya, niulize swali lako.
Swali langu lasema, huyu bwana tunamwita Yesu,
Naam.
bado anarudi anaitwa Isa.
Ndio.
Mbona huyu mtu mmoja awe na majina mawili?
Oh. Mbona mtu mmoja awe na majina mawili? Amekuwa na majina mawili kwa sababu ya watu kuwa kila mtu anavuta pande yake. Umeelewa vizuri?
Ndio anakupata
Ila sasa huyo huyo mtu mmoja sio majina mawili tu, ana majina zaidi ya 10. Sisi tunajua majina mangapi?
mawili.
Mawili. Tunajua Isa na tunajua Yesu.
Yesu.
Wazungu hawamuiti Isa isipokuwa wale wazungu Waislamu ndio wanamuita Isa, lakini wazungu wale wa Kristo hawamuiti Yesu, wanamuita Jesus. Tumeelewana vizuri?
Nakupata.
Ukenda China wako na jina wanamuita Bebeto. Umeelewana vizuri?
Nakusikia.
Ukitoka hata nchi ya nje, hata hapa hapa Kenya, ukienda sehemu za Kikuyuni wanamuita Cheso. Umenifahamu eh?
Nakupata.
Ana majina, kila mtu amemwekea majina yake, lakini original name hapa ni lazima tulitafute original. Mfano wewe ukitoka hapa ukenda Amerika, mfano wanakuitaje wewe?
Ndio. Bado nitaitwa Saidi
Saidi. Kwa hiyo ukienda kule London, ukienda Dubai, ukienda South Africa, ukienda Amerika, watakuita Saidi vile vile.
na matumaini wataniita hivyo, maana ndio jina langu
Hauwezi ukabadilika, maanake pasipoti yako inasoma jina ngapi?
moja.
Jina moja. Kwa hiyo hata yeye pia kuna jina ambalo ndio original name ambayo haliwezi likabadilika, ambayo ndio Isa. Unanifahamu vizuri? Kwa mfano Waislamu majina yao yanabadilika.
Hayabadiliki.
Kwa Qur'an Mwenyezi Mungu alimtaja Yesu, alimuita Isa, si ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo wazungu wakimuona Isa, wakimuona Yesu kwa Qur'an wanamuitaje?
Jesus
Wazungu Waislamu wakimuona kwenye Qur'an watamuitaje?
watamwita Isa bado.
Isa vile vile.
Ndio.
Na wewe unamuita nani?
Kwa mimi sahihi nikiuliza, na hapo ndo najaribu kutatizika kidogo.
Huwezi tatizika kwa sababu wewe, ngoja kwanza, subiri kwanza. Huwezi ukawa unatatizika kwa sababu wanamuita Yesu wa Kristo. Wewe ni Mkristo?
La.
Wewe ni Mkristo?
La.
Ni Muislamu.
Ndio.
Kwa hiyo Waislamu wanamuitaje?
Isa.
Sasa utatizika vipi?
Hapo nani, naomba unielewe. Kuwa tunamjua Yesu kama Isa, tunatambua hilo sisi Waislamu. Lakini kuna kitu kingine ambacho nataka kuuliza tena kupitia huyu huyu Isa bado na kulingana ile ya majina yake.
Oh. Ndio. Naam.
Kwa kweli wa hawa wenzetu wanasema kwamba Yesu ambaye ndiye Jesus ambaye ana majina yote haya ambayo ako nayo, lakini kitu ambacho sijakitambua kabisa mimi, pengine ni Muislamu, sijajua mengi zaidi kwa hii dini ya Uislamu, lakini pia mimi Muislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Huyu Yesu ama huyu Isa dini yake sahihi ni gani?
Tukisoma katika maelezo ya kitabu cha Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitueleza ya kwamba mitume wote walikuwa ni Waislamu. Tukisoma katika kitabu cha Qur'an. Umeelewa vizuri?
Pata.
Kwa mfano kwanza 3:49 Qur'an 3:49 kitabu cha Qur'an. Soma walimu 3:49.
Bismillahi rahmani rahim.
Naam.
Inasema na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia.
Ehe. Mimi nataka huyu ndio Isa bin Maryam. 3:40 na ngapi umesema? 49 eh? Hebu rudi kidogo kidogo.
45 inasema kumbukeni waliposema malaika, kumbukeni waliposema malaika.
Ndio. Hebu badilisha, nipigie 19 Suratul Maryam, sura 19 aya yake ya 20. Anzia 16. 19 16.
19:16
Fanya haraka kijana, muda unayoyoma.
sawa kabisa. Inasema na mtaje Mariam kitabuni humo alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukampelekea muhuisha sharia yetu Jibril, akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Ndio. Ndio.
Mariamu akasema, hakika mimi ni mja.
Ndio. Tena 20.
20 inasema akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yeyote kwa njia ya halali?
Ndio. Mimi nataka pale anapozaliwa. Hebu piga 25.
25 inasema nalitaje nalitikise kwako.
Twende 30. Bado hujafika.
30 inasema yule mtoto akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu na amenifanya nabii na amenifanya mbarikiwa popote nilipo, na amenisia ya sala na zaka maadamu ni hai, na amenifanya na amenihusia kumfanyia mema mama yangu, wala hakunifanya jeuri muovu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Ndio. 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 Endelea. Wala fanya haraka. Ndio. Endelea. Ndio.
Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Mpatie. Umesikia Mwenyezi Mungu amemtajaje?
Isa bin Maryam
Isa bin Maryam, Isa mwana wa Maria, wa Mariamu, si ni kweli?
na Mariam, ndio.
Hapo Mwenyezi Mungu amemtaja Isa. Sasa huyo Isa Mwenyezi Mungu anaeleza jambo katika kitabu cha Qur'ani 42:13. Sikiza Mungu kuanzia Isa, Musa, Yesu, Muhammad wote aliwaambiaje? Soma baba. 42:13 Qur'ani. Fanya haraka, muda wangu umeisha. Muda wangu umeisha.
Inasema amekuhusiani sheria dini ile ile
Ndio. Mwenyezi Mungu anasema amehusia sheria dini ile ile. Endelea.
aliyowahusia Nuhu,
Ndiyo.
aliyomuhusia Nuhu,
No, kwanza Mungu amepeana sheria ya dini ile ile, mpatie. Ukisikia ile ile maana yake ngapi?
Moja,
Moja. Haya, mpatie, endelee. Endelea.
na tuliyokufunulia wewe,
Tuliokufunulia wewe Muhammadi, mpatie, mpatie.
na
Muhammadi kapewa dini gani?
Uislamu,
Uislamu. Kwa imani ya Kiislamu Muhammadi kapewa Uislamu. Kwa hiyo Nuhu pia alikuwa nani?
Muislamu
Ampatie, endelee, endelea.
tuliowahusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Ndiyo. Ndiyo. Wala mpatie. Kwa hiyo Mungu anasema wasimamishe ngapi?
wasimamishe dini,
Wasifarikiane kwayo. Sawa.
ndio,
Ina maana wasibaguane katika dini hiyo hiyo, si ni kweli?
ndio,
Kwa hiyo imani ya Kiislamu ya kwamba manabii wote walikuwa ni, umenielewa?
Waislamu, ndio, nimefahamu kabisa.
Umefahamu? Umeridhika? Swali lingine,
Swali lingine kidogo nikiendelea na hapo hapo bado, na ni kwa nini hawa wenzetu waweze kumwita Yesu mpaka ije hii njia kwamba kuna Ukristo na Yesu anasema kwamba ndiye mkombozi wao wana wa Israeli?
wangekuwa hapa ndio wangetueleza, mimi sijui.
Asante.
Swali lingine hakuna. Haya, sawa sawa, shukran. Naam, naam, naam. Inshallah tumefika katika kipindi cha pili, kipindi cha lala salama. Kipindi cha lala salama ni kwamba ndugu zangu, inshallah kabla sijaendelea, kuna jambo muhimu ningependa kuwaambia. Kwanza Waislamu wa humu mji wa Kinango, mimi nawashangaeni. Yaani hata maji ya kunywa kuwaletea mashehe imekuwa tabu, hata maji ya kunywa. Hujui shehe katoka huko kaja hapa kwako, wewe jirani, wewe ndio mwenyeji, ungekuwa unamletea angalau maji kidogo cha kunywa. Sasa leo nataka tufanye ikramu ya walimu. Angalau upate maji ya kunywa, kesho wanywe chai Alafu wajiandae na Ijumaa. Ama mwasemaje?
Sawa.
Mwasemaje Waislamu? Mtaweza kulifanyia hilo ikramu? Mtume sallam anasema ukimfanyia ikramu mgeni ni kama umemfanyia ikramu yeye mwenyewe. Alafu Mtume anasema satakuna.